Jipya lipi Mikumi wewe unataka uniambie mimi nakwambia.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu.
Ndio nakusikiliza.
Haya mambo ni mambo ya kusikilizana tu. Usiwape hofu faida mke wangu.
Wewe unataka kunisumbua.
Wewe kama unaondoka, unaondoka vipi?
Bwana
Unaondoka kwa mangapi mke wangu? Kweli unaondoka, lakini kuondoka kwako utakaa, utafikiri, utanikumbuka mke wangu mimi.
wewe. Kwa lipi ulionifanyia mimi mpaka nikukumbuke wewe? Jema lipi ulionitendea mimi mpaka nikukumbuke wewe? Kuzaa na wewe ni kwa sababu ninakwambiaje hivyo na hivyo naondoka.
Mke wangu. Wewe umechoka mke wangu. Tatizo liko wapi? Liko wapi mke wangu?
Tatizo nimechoka kuishi na wewe. Mimi nimechoka kuishi na wewe.
Lakini sasa kumbuka tumezaa na tunatakiwa tumtunze mwanetu na tumlee mwanetu.
Tumezaa.
Tumlee kwa matendo mema.
Mpaka si watoto tunafanana mimi na wewe.
Eh?
Wewe mtoto wewe. Uliowakuta wazazi wako na yaache yako wapi?
Mama Shedi.
Tatizo, mwambie wewe baba yako. Tatizo mimi, mwambie baba yako.
Baba. Msikilize mtoto Mama Shedi, msikilize, huyu ndio baba yetu.
Nimsikize nini mimi nitamwambia mtoto mdogo kwa kusikiza na wewe?
Mama, kwani vipi baba?
Mama yako anataka kuondoka. Na mimi sababu sijui, naomba mke wangu msikilize mwanetu.
Nini mimi nitamwambia mtoto mdogo kwa kusikiza na wewe?
Mama, mama.
Wewe tunaambia nini? Haya.
Mama, unaondoka eh? Unaondoka mama, unaniacha na nani?
Kwa nani? Baba yako. Wewe umekuwa kana baba yako ukinitaka mimi tuende. Lakini kama utakubaki na babako, kana baba yako.
Msikilize mtoto, msikilize mtoto.
Mama, lakini mama.
Nakwambiaje?
Ona
Mama Shedi.
baba mama.
Tumweleze, huyu ndio baba wetu, ndio mzazi wetu.
Huyu mimi atanieleza nini?
Eh?
Huyu Shadi mimi atanieleza nini? Zaidi ya kukusikiza wewe mjinga mwenzio.
Mimi mjinga.
Ndio.
Asante.
Na asante sana nakwambia, na hivyo naondoka nakwambia.
Umeona mama?
Tuone kama utanipata mwanamke kama mimi Mama Shedi.
Sawa.
Kwani lazima Mama Shedi nini? Mama Shedi kitu gani? Nikusikiza wewe kipo kikubwa, nikusikiza Mikumi. Nishakwambia naondoka kwetu. Kwa heri nishakwambia. Nimechoka. Mama Shedi nini? Kaa na mwanao. Sio kuishi na mwanao. Nakwambia kwa heri naondoka kwetu. Nakwambia mwana mama Mikumi kusikiza.
Mama Shedi.
Mama Shedi nini?
Unataka kufanya nini hapo jikoni? Sufuria moto. Ah.
Napuliza, nataka mfungo ugali.
Usonga ugali unataka kuchemsha vividizi hapa.
Ndizi sasa naona tabu kumenya menya, mbona nipike ugali.
Ugali huo mboga utaipata wapi mwanangu saizi?
Mboga ipo jana imebakia, tutasonga ugali.
Kwani usingechemsha vichai? Tukachoma tena makopa, tungekula tungelala mwanangu.
Chai sasa jioni baba.
Una uhakika mboga ipo?
Mboga ipo, imebakia jana.
Haya haya. Lakini shida yote hii mwanangu kwa sababu mama yako hayupo. Laiti mama yako angekuwepo, usingefanya kazi hizi.
Hamna baba, hayo yashapita. Mimi nitafanya tu. Hayo yashapita. Na maji yakishamwagika, hayazoleki. Mimi ninaamini ipo siku mama atarudi na tutaishi kama zamani.
Mama yako kwa jinsi alivyoondoka, kurudi si rahisi. Na hii yote kwa sababu ya hali yangu mimi baba yako. Laiti ningekuwa macho yangu yanaona vizuri. Laiti ningekuwa na hali ya kawaida kama wenzangu. Shida zote zingetukuta. Wenyewe mjuu mpo?
Karibu.
Asante. Sasa hivi.
Sijaziandika.
Mimi nimekuja jamani kusalimia, unaniambia hujaziandika majibu haya yametoka wapi mke wangu?
Msalimie nani? Mimi sihitaji salamu yako bwana. Kwani ina muhimu sana salamu yako?
Mke wangu Mama Shedi, naomba unisikize kitu kimoja kilichonileta hapa. Kikubwa, mimi nimekaa nimeona huna sababu yoyote ya kuniacha na huna sababu yoyote ya kutoka hapa nyumbani. Nimekuja mke wangu.
Mimi mke wako wewe? Una mke kwanza kama mimi?
Hivyo mimi na wewe sawa? Hebu niangalie kwanza kama unaona. Ndio maana nikakwambia Mungu bora akupe macho upate kuniona vizuri. Mimi na wewe sawa? Ongea kilichokuleta bwana.
Ukae ukafikiri, uone jinsi gani ya wewe kurudi nyumbani na kuomba urudi mke wangu, tuishi kama zamani.
Mama Shedi, mimi nirudi kwako? Abadan sitorudi kwako. Nimesahau kipi ulichonipa wewe kigeni kwangu mpaka nirudi kwako? Sina muda huo kwanza.
Mama Shedi, umaskini ndio maumbile yetu wanadamu. Usiwe kikwazo cha kuiacha familia yako. Kumbuka mtoto wetu jinsi gani tulivyompata. Tumetoka mbali kwa mizungu tumempata Shedi. Anatakiwa atunzwe na alelewe na wazazi wote wawili, mimi na wewe mke wangu. Naomba rudi tumlee mwanetu.
Shedi ana udogo gani? Mtu mzima na akili zake timamu. Kama unataka nimlee Shedi, mwambie aje. Lakini sio mguu wangu mimi nije kwako wewe. Sijasahau kitu kwako.
Kwa hiyo nachonaye bora Shedi arudi hapa, lakini wewe sio kurudi nyumbani.
Sirudi. Kwa mimi nifanye kikubwa kipi mimi nirudi kwako? Mbona ning'ang'ania?
Jamani, basi niko tayari kuomba radhi, nikuangukie kwa gharama yote mke wangu. Urudi nyumbani. Kwa nini uwe hivyo? Binadamu ukaa na kufikiri na kumsamehe mwenzake.
We, tena ishia hapo hapo. Kamombe radhi babako na mama yako, sio mimi Mama Shedi.
Yaani mimi nikamwangukia baba na mama.
Ndio.
Basi sio sawa. Naomba nisamehe mimi. Ikiwa leo kukuomba msamaha mke wangu, uko tayari nikamwombe msamaha na nikamwangukie babangu mzazi na mamangu mzazi, ndio nikaishi nao mimi pale nyumbani.
Nenda mwanangu.
Asante.
Shedi mkubwa anaweza kusimama au anaweza kuanguka. Kwa hiyo mimi sio lazima kuanza kuomba mimi. Kwa hiyo nakwambia aje hapa mimi nitamlea. Ni mwanangu. Sasa unanipotezea wakati wangu mimi. Hebu nenda huko.
Mimi nakupotezea muda mimi.
Ndio bwana, na kazi zangu mimi kibao bwana. Hebu nenda huko.
Unapata shida sana mwanangu kwa kazi. Lakini huna budi, utafanyaje? Nataka tuzungumze kitu kimoja mwanangu. Nimeenda kwa mama yako, tumezungumza. Mama yako amegoma kabisa, amekataa katu katu kurudi hapa nyumbani. Ila tulichokubaliana ni bora wewe uende ukaishi kwake. Sawa Shedi?
Lakini baba, nafikiri mimi nikiondoka wote utaishi na nani hapa babangu? Hali kama hiyo uliokuwa nayo.
Sawa, najua hapa nitabaki peke yangu. Na nashukuru kuwa unaifahamu hali yangu mwanangu. Lakini nitazoea tu, sina jinsi. Na siwezi shida zangu mimi na wewe uzipate mwanangu. Mimi nimeridhika kwa roho moja na niko radhi babako. Nenda akapumzike tu. Ikitokea utakuwa utahitaji kuja kunitembelea, basi njoo wakati wote.
Sawa, nimekuelewa baba. Nimeridhika kabisa na
Nenda tu kwa mama yako. Sisi wote wazazi wako, uwe kwangu na pia uwe kwa mama yako. Sawa baba?
Osha vyombo nitaenda.
Sawa, fanya kazi zako zote. Leo, kesho, jifunganye uende. Sawa? Naam.
Unasema nyumbani kwako hakuna mtu. Nije kukuwasha taa, mbona mlango upo wazi?
Acha bwana wewe. Unataka kuniambia kwamba kuna mtu kaingia maisha hivi wapi? Tafadhali jamani. Vijana mbona hivi? Hata mimi.
Hapa baba.
Shedi.
Ndio baba.
Umerudi mwanangu?
Ndio nimerudi.
Nilikuwa najua vijana washanisafisha mwanangu.
Vipi mdogo wangu?
Ah, vipi mzee?
Safi.
Asante, babangu kashafika.
Bwana Mzee Mikuni?
Naam, naam. Asante sana.
Kwa sababu kijana wako kasharudi, mimi naomba nikuache uje Haya, asante.
Asante sana bwana. Asante, nakushukuru sana.
Haya, asante.
Imekuwaje umerudi?
Ndio baba, nimerudi. Unajua baba, nimekaa kwa mama nimejifikiria, nikaona haina haja mimi kuishi kwa mama. Aliyakuwa nimekuacha babangu katika hali kama hiyo. Kwani unahitajika nikufanyie kila kitu. Nikuchotee maji, nikuwashie taa, nikupikie. Sasa mimi nikiondoka nani atakufanyia vitu kama hivyo?
Ni kweli hakuna mtu kunifanyia, lakini mama yako atanifikiria mimi vibaya. Ataona nakuzuia wewe kukaa kwake. Wewe ni mtoto, umezaliwa na wazazi wawili. Una mama na mimi baba yako. Inatakiwa ukae kote kote. Ikistahili kuja, unakuja, lakini si kama hivi ushindwe kukaa mwanangu.
Hamna baba, iweje kusaidia vijana wakati mwanao mimi nipo? Iweje?
Asante sana. Kwa kuwa mwenyewe umeridhika kuja na kurudi, basi sawa. Vipi umewasha taa? Maana nimemchukua mpina hadi kuniwashia taa mwenyewe.
Nishawasha taa tayari.
Ah, basi twende tukafanye maisha.
Basi Malo. Ya, piga hapo. Rusha huko basi Malo. Hapa.
Hivi sasa nakwambia gani? Au nikwambie nini Shedi mpaka unielewe? Jana tulikukataa wakati tunaenda kwa watu kuoga. Bado unanifuatilia fuatilia. Wewe unaweza ukacheza mimi? Eh? Mimi siwezi nikacheza na msungo kama wewe. Au nikwambie nini mpaka unielewe? Unakumbuka jana tulikukataa kwa sababu wewe msungo haujaenda jando. Na mimi siwezi nikacheza na watoto wasioenda jando. Mimi sasa hivi nishakuwa. Wewe bado mdogo sana. Mimi siwezi nikacheza nako kwa sababu mimi nishaenda jando. Wewe bado hujaenda. Eh? Unaweza ukacheza mimi? Labda kucheza naye mtoto mwenzio yule pale. Samantha, siwezi na
Shedi, uliko kwa wapi mwanangu muda wote? Umeacha upishi, uangalii, mwenyewe umedimka dimu. Maana yake nini mwanangu? Upishi wewe hivyo. Yaani umeona bora mchezo kwenda kucheza mpira kuliko kuhangaika na upishi. Mwanangu, kazi zingine mimi siziwezi, naomba unisaidie baba. Eh?
Najua babangu.
Eh.
Ila baba, hivi mimi zisahau mpaka lini?
Dharau za nini?
Unajua babangu, eh? Kwa hivi unajua babangu kama mimi mtaani sasa siitwi Shedi.
Sikiliza mwanangu. Nani asiyekuita wewe Shedi? Nani asikujua hapa mtaani mwanangu? Na mambo mengine yanatakiwa kwanza uniache. Mimi naenda zangu huko. Lipi ambalo limekuuma zaidi mpaka unisimamishe hapa? Naomba basi tutulie, tutazungumza.
Haina haja kutulia babangu, eh? Hivi mimi mtaani naitwa Msungo, sio Shedi.
Eh?
Babangu nafurahi hii swala.
Unaitwa Msungo?
Ndio baba.
Nani anakuita jina hilo hasa?
Rafiki yangu Malo, na ndio rafiki yangu mkubwa, eh? Na hii yote kwa sababu mimi sijaenda jando, Malo kaenda. Ndio yote anatokea babangu. Hivi lini mimi nitaenda jando babangu?
Nisikize Shedi. Nimekuelewa. Na naomba univumilie mimi na unisamehe. Maana sikutegemea kabisa kwamba mpaka sasa hivi uwe hivyo. Na hii yote ni kwa sababu sisi wazazi wako, mimi na mama yako, hatuna letu hili moja. Mchafukoge wetu unakufanya wewe uwe hivyo. Na hali zangu hizi mwanangu. Lakini naomba vumilia. Yatakwisha haya. Kuna mipango mimi ninapanga hapa. Mungu akijalia, jina hilo litafutika mwanangu. Si jina zuri hata kidogo kwa mtoto wa kiume kuitwa hivyo. Kwa binadamu yote. Naomba nivumilie mwanangu. Sawa baba.
Sawa baba, lakini mimi nadhalilika.
Nalijua hilo. Nivumilie mwanangu. Niwie radhi.
Sawa.
Sasa hizi jambo.
Bwana leo sina kitu bwana, pita tu.
Asante ndugu yangu, lakini sina maana hiyo ndugu yangu. Najua leo una kitu lakini nilikuwa na shida.
Shida gani?
Namtafuta ndugu yangu, ameolewa maeneo haya dada yangu.
Dada yako anaitwa nani?
Ah. Bwana we, ameolewa na bwana mmoja hivi wa kuitwa nani?
Mjomba Santo.
Santo.
Sasa unajua mimi nimehamia hapa karibu. Kwa sina muda mrefu. Lakini nahisi kwamba anaishi maeneo haya haya.
Ni kweli.
Maeneo haya nakumbuka. Nimewahi kuja mimi huku siku za nyuma. Lakini huyu niliokufuatana naye leo hata moja hana.
Kama namfahamu nani mmesema?
Sana. Kijana mmoja mnene mnene hivi.
Santo, kama namfahamu hivi.
Ehe.
Mnene mweusi ana sura pana hivi.
Ana maneno laini. Unampata eh?
Namfahamu.
Sasa.
Naweza nikaelekeza kwake.
Bana, utakuwa umetusaidia sana ndugu yangu kama utatuelekeza.
Lakini
Akai mbali na hapa, ni hapo tu jirani.
Umetuambia tunyoshe kulia na nyumba ina rangi ya njano. Tumetoka kwingi kwa tushapita kulia nyingi mpaka Ehe, tafadhali tunakuomba.
Sasa bwana, kama unamfahamu kwa nini usiwasindikize moja kwa moja?
kweli kweli.
Wasindikize.
Kwa kuwa mmetoka mbali nitawasaidia.
Asante.
Tunaweza tukaenda.
Ubarikiwe.
Ah, wewe soma ni aje?
Karibu Shedi.
Asante.
Shikamoo.
Mara.
Karibuni. Mimi naenda. Haina noma basi, karibu.
Ila mida basi.
Asante kijana.
Haya.
Asante Suma.
Haya.
Shem. Shem lake. Shem lake.
Hey!
Kuna wageni bwana huku.
Kaka jamani.
Asante sana. Kizoanga kaka hicho.
Sheni, mjambo nani? Mzima, mjambo. Yaani leo umeamua
Kwa mjomba Sigenda dada.
Umeniletea na kuku.
Huyo unahangaika na kuku, lakini sasa jinsi tulivyofika hapa na tulivyopotea potea kwa majani na kiu kwanza kanifanyia mipango ya vimaji vya kunywa.
Damtembezi mimi nimepotea. Sasa subiri nikamweke. Na hivi leo umeniletea kuku wa kienyeji, ushazoea wa kizungu.
Haya. Akaniletea vimaji vya kunywa kwanza.
Mwenyewe unapomuogopa.
Ya Mungu wala. Sheri, umemwona shangazi yako?
Mwana penginepo.
Acha bwana.
Shem.
Oh, umeshiba.
Unajua tanga
Ah, kwa hiyo baadaye.
Kwa kwetu wote tuna jini za unene. Wewe unamuona kaka mwenyewe.
Angalia. Chef.
Tuyaache hayo. Mimi bana nilikuwa na jambo moja tu ambalo limenileta hapa dada, nilizungumze. Kubwa hasa linaninywa nyumbani mpaka nakuja hapa. Lengo nizungumze na shemeji pamoja na wewe. Lakini kila siku shemeji kutoka asubuhi sana na kurudi usiku mwingi. Sasa nimeona nizungumze na wewe dada, ili atakaporudi na mtakapokaa na shemeji, basi muyazungumze haya na muone mtanisaidiaje.
Hamna neno. Ukiniambia mimi sawa na kumwambia yeye na kumwambia yeye sawa na kuniambia mimi.
Ndio maana yangu nikawa sawa.
Nakusikiliza nitafika.
Kubwa lilonileta huyu mwanao Shedi. Shedi tangu nilipomzaa unavyoona wewe sasa hivi ana umri gani?
Amekuwa.
Amekuwa eh? Sasa hapo wakati wowote naweza nikaja hapa nikakwambia tukae na tuje kujadili barua ama posa mwanetu tunaendelea.
Au unaweza nikaitwa bibi sasa hivi?
Umeona eh? Lakini haistahili kwa jinsi alivyo umri huyu, hata sisi hatukufikia umri huu bila kupata suna dada. Unanielewa? Hicho ndicho kilichoninyanyua nikasema hapana. Mimi sikuzaliwa peke yangu. Ninyanyue niende kwa dada. Yeye anaweza kunisaidia kwa lolote. Huu ni msimu wa kiangazi. Unaona bwana eh? Na nashukuru Mungu vipunga kidogo nimepata. Na kule kijijini kipindi hichi ndo haswa kipindi cha kuingiza jando vijana. Sasa basi kuna vijana pale kijijini wao wanaingia jando.
Muda si mrefu. Na mwanangu nikaona hapana, aibu. Na mimi nimchanganye. Sasa kila kitu gharama dada. Nikaona hapana, nije kwako ili niongee na shemeji. Na wewe dada, mnisaidie mwanangu naye awepo kwenye kumbi, awepo kwenye jando. Hilo ndo nataka ukae na shemeji mjadili na mzungumze namna gani mnaweza mkanisaidia nifanikishe hilo dada. Naona aibu.
Labda nikuondoe hofu kwa hilo. Tutakaa na shemeji yako tutaongea na hilo swala tutalifanikisha. Au sio mwanangu Shedi?
Sawa sawa. Haya. Kubwa kabisa mimi bana, msimu wa kiangazi tena. Na nimepata taarifa sahihi kabisa kwamba wewe bana sasa hivi unaingiza watoto jandoni.
Ndio.
Tena nikaona hapana, mwanangu yule sasa na mimi nimchanganye. Umri unakwenda. Na nikaona nije kuzungumza na wewe ili mradi uone jinsi gani unaweza kumchanganya mwanangu. Hamna lingine.
Unajua Mikuni ndugu yangu, niliposema hujanielewa na inaonekana kabisa kweli hujanielewa. Yaani nina maana kwamba umejiandaa. Yaani umejiandaa na mambo fulani.
Bwana we, nimesemaje? Mimi nimejiandaa. Na hili swala nilivyoona kwamba tayari mimi nimepata taarifa hizi. Na tayari mwanangu nataka nimpeleke jandoni. Mimi kiguu na njia. Nikapiga mguu mimi mpaka kwa dada yangu yule mjini. Nafikiri unamjua dada yangu yule aliolewaga mjini yule.
Namjua.
Ehe. Nimefika zangu kule, nimekaa naye, nimewaeleza mambo yote na wao wamekubali kwa roho moja, kwa kila hali, kwa hali na mali, wanisaidie hili jambo mimi nilifanikishe. Kwa hiyo swala la gharama, swala la mambo yote haya hayana wasiwasi. Tena ukifanya masiara mimi ndo nitakopo niko kamili zaidi kuliko watu wote.
Sawa, sasa kuna kitu mwanao huyu anakusalimia.
Marhaba, hujambo? Haya, mtu nipe mkono niambie mwanangu. Unajua macho yenyewe tena.
Aoni baba yake wenyewe huyo.
Anajua sema kujisahau. Asante, asante sana.
Unasikia bwana? Watu wa mjini siku zote. Hivi ndugu yangu, huyo dada yako huko mjini huyo hajaleta nini pingamizi yoyote? Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja. Watu wa mjini hawa wamezoea sana mambo yao yale ya kizunguzungu yale. Oh, sijui mtoto apelekwe suna mpaka awekwe ganzi, sijui mtamuumiza. Hajakuletea matatizo yote.
Bwana palichimbika, palichimbika, palichimbika kweli kweli alinogi. Oh, wewe bwana nikamwambia mimi siwezi kuwa mpuuzi mimi. Nifanye kazi ya kumpoteza mwanangu katika mambo yasiyokuwa na maana hata siku moja. Anaweza kupata maadili kama atakayempa nani alinogi.
Wanataka kutuharibia kabisa. Yaani wametuganda, lakini nakupongeza katika hili.
Na mimi nasemaje alinogi, mimi siwezi kuwa mjinga bwana. Kiwa na akili timamu siwezi kupoteza mila na utamaduni wangu hata siku moja, eti kwa sababu ya hospitali mwanangu nikamtie ganzi wakati ataka lijali.
Bwana, mimi nikupongeze katika hili.
Asante sana.
Mimi nasema kwamba nimekupokea kwa mikono hii.
Naam. Asante sana.
Nimempokea Shedi kwa mikono hii miwili.
Asante sana.
Tena nimefurahi kuanzia sasa hivi nitaanza kuongeza idadi ya watoto ambao nimewapokea.
Naam. Wala usipate tabu.
Nashukuru bwana, nimepokea watoto wengi mwaka huu mimi.
Mwaka huu kidogo tunapanda.
Mwaka huu jando litakuwa jando kweli kweli. Ngapata limbo.
Yangu nitakuona.
Hivi ndio ninajipanga panga na mimbo.
Ehe. Na utaichapa mimi. Bwana wewe, wakati wa kuchomoka kwa kuruka wa kukatoa kutoa kutoka tego.
Wale. Wakuweka tego kuruka tego.
Masiala hayo.
Wale njoni, njoni tuimbe.
Bwana wacha.
Njoni, njoni tuimbe. Unaona?
Na ninachosema kitu kimoja, nataka mwanangu mimi awe kiongozi. Hivyo hivyo, kiongozi tena usimame mwenyewe kunje goti. Jamani mie Shedi wewe, sisemi. Mungu nakwambia sisemi. Ukifika wa
Tena yule mtoto mimi ningemchelewesha mwaka huu hajabaki.
Una yale yale mimi ya kuja kwako au na jipya? Na kama una yale yale mimi sinyanyui mguu wangu kuja kwako.
Sikiliza basi.
Nakusikiliza.
Japo hilo nalihitaji siku zote, lakini sikuja kwa jambo hilo leo. Kama unavyojua mwanetu Shedi yule pale ameshakuwa mkubwa sasa na bado hajapata jando. Kwa hiyo nimeona hapana, nije nikupe hizi taarifa ili mradi tujue jinsi gani mwanetu anaweza kupata jando.
Una hela ya kupeleka jando shehe?
Kweli mimi sina pesa, lakini
Ehe.
Moja kwa moja mpaka kwa dada yangu. Umeona bwana? Nikaongea na wifi yako, wao wakakaa wakaona wa jinsi gani wanaweza kunisaidia yeye na shemeji.
Kwa hiyo kama yule bora kuliko mimi mzazi. Kwa hiyo wewe na dada yako mmezaa yule mtoto kuliko mimi, si ndio? Yeye dada yako ana uchungu kuliko mimi. Sasa mfuate dada yako, sio mimi.
Hapana, sio hivyo. Sina maana hiyo. Nimeona hili nalo si jambo baya kwa sababu mimi nguvu sina za kifedha. Nikaombe tu msaada, yeye ataona jinsi gani atanisaidia. Nikiona limekamilika ndio kama hivi nimenyanyua miguu nimekuja hapa kukupa taarifa mwenzangu.
Kwa hiyo mmekamilisha mambo yenu, ndio kaona bora ngoja nikamwambia yule kinyago, si ndio? Sasa naomba uondoke.
Sio kwamba kinyago.
Naomba unyanyue mguu yako uondoke.
Kaa basi chini unisikilize.
Sikai tena, ushanichoka. Naomba unyanyuke.
Hivi kuna baya gani hapa lakini mama Shedi?
Usikii Mikuni? Haya, naomba unyanyuke. Sasa hivi. Naomba unyanyuke.
Subiri basi kwanza.
Naomba unyanyuke. Haya, naomba unyanyuke. Haya, naomba uondoke.
Basi naondoka naondoka.
Naomba uondoke. Njia uliyokujia naomba na utokee. Naomba unyanyuke.
Kuna jambo baya.
Haya, naomba unyanyuke. Nyanyuka nakwambia.
Ah, wewe.
Haya. Nyanyuka. Nyanyuka.
Mama Shedi.
Pumbavu wewe.
Nimekuwa vipi jamani, nimefanya baya vipi kuja kukupa ushauri wa mtoto mtoto kweli?
Unakuja kunileta mawazo yangu ulikuwa na hapa. Naomba nyanyuke Mikuni.
Kuja kukupa ushauri wa mtoto kweli jamani?
Unipe ushauri wa nini wewe? Mimi utanipa ushauri wa nini wewe?
Basi nisamehe.
Nakwambia mimi utanishauri nini? Angekuwa na hela dada yako, ana kazi gani?
Babu. Karibu mjukuu wangu. Ah, za nyumbani.
Mama tushikamoo.
Marhaba mzima. Baba yako hajambo?
Ajabu. Baba kanituma hapa kuna mzigo wako ndio nichukulie.
Ah. Hajakosea. Mzigo wake upo. Tena umeniwahi. Yaani ilibidi nitoke sasa hivi nielekee shamba. Makaratasi. Tasi. Eh. Lete mzigo wa mzee Mikuni haraka sana. Haya babu. Mwanawe umeupata. Wewe makaratasi. Sasa unafanya nini mwanangu? Wewe nimekwambia toka na mzigo, unatoka na maji unamwagia mtoto wake. Maana yake nini? Tabia yako sijaipenda makaratasi. Basi basi. Umekuwa babu. Ndio ukubwa wa babu yangu. Eh? Babu huo ndio ukubwa babu, eh? Twende ndani. Twende ndani mjukuu wangu. Umeshakuwa wewe.
Mbemba wajana virungu virumbu nduwa vyacha wajana nchili. Wambemba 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 wajana nchili. Sasa wali wangu mmenifurahisha sana, kwa sababu inavyoonekana sasa hivi nyinyi mmeshakuwa wapevu, kwa sababu kila fundisho mnalofundishwa nyinyi mnalishika. Na kupongezeni sana. Na inavyoonekana kwamba nyinyi mnasikiliza maalimu wa maelezo na maelekezo ya wakongwe zenu, sawa eh? Mnafuata maelekezo ya makungwi zenu. Tutaimba wimbo wetu ule wa nini? Swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Hey, swelele, we swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Hey, swelele, we swelele, kazuba kaenda swelele. Hey, swelele, kazuba kaenda swelele. Enyi wali wangu swelele, kazuba kaenda. Enyi wali wangu swelele, kazuba kaenda. Mimi nawapenda swelele, kazuba kaenda. Mnanifurahisha. We swelele, we swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Mbona mvivu wa kuitikia wewe? Kwa nini? Utanikorofisha. Twende. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, kazuba kaenda. We swelele, we swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Sawa sawa. Sasa kitu kimoja nataka niwaambie. Kwa kweli kuanzia sasa hivi mmenifurahisha sana. Na nyinyi sasa hivi mmeshakuwa wakubwa. Kinachotakiwa siku ya kutoka hapa jandoni kurudi majumbani kwenu, natakiwa mkawaheshimu watu wote, sawa eh? Mkianzia nani? Baba na nani? Na watu wote, sawa eh? Msiwe majeuri, si ndio eh? Haya.
Oho. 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 Mbona midomo mizito ndugu zangu?
Tunakunywa chai mzee.
Ah, mmeichapa chai. Bahati yenu.
Karibu sana.
Asante, asante sana. Bahati yenu. Leo nilikuwa nataka niwachape na nyimbo hawa. Ningejua jinsi gani kama kweli wako sawa sawa ama vipi. Haki ya Mungu. Kunyweni kwanza chai. Kunyweni chai vijana. Oh. Haki ya Mungu. Ehe. Vipi jamani, ngariba yenu hazinogi kwa?
Ngaliba yetu bado hajatokea kusema kweli.
Eh?
Toka mtokea jana jioni mpaka sasa hivi hajatokea bado.
Atafika msio na wasiwasi. Michakato jando lina mambo mengi wanangu. Atafika tu huyo. Ama sivyo? Nimekuletea bana wape vijana. Shedi baba, upo? Vipi maendeleo?
Kwema tu baba mbuku.
Ah, mbu kwa tai. Aise.
Baba kwa?
Baba yupo mdogo wangu, atakuja tu, anahangaikia shughuli.
Se. Jamani, mimi nimekuja kuwaona nimewakuta hivi mnaendelea vizuri na mnaichapa chai. Niwaache muendelee na majukumu mengine.
Mwanamke hapo unanitafuta nini sasa? Eh?
Kwani je, mbona unaona nigomegome?
Yale mahindi mimi nikwambiaje?
Mahindi nimefanyaje?
Nimekwambia mahindi uyaangalie hayo. Wewe umeacha mpaka naliona wadudu.
Bwana wewe usibadili kauli. Usinibadili kauli kabisa. Umeniambia mahindi nisiaguse. Sasa nisiaguse mahindi nasogelea nini?
Nimekwambia usiaguse manake tusiyatumie. Mahindi yale nimeweka kwa ajili ya shughuli. Wewe umeacha mpaka naliona wadudu. Eh?
Si kauli hiyo ulotumia. Maana mimi ulivyoniambia nisiaguse sikuwasogelea bwana wewe. Niliogopa kama jicho langu.
Sasa mimi kwa taarifa yako nakwambia hapa shughuli nafanya. Kwa vyovyote mimi shughuli naifanya hii. Ndio nakwambia fanya unavyoweza lakini shughuli naifanya. Ndio nakwambia.
Kumekuchea hivyo mume wangu, kumekuchea hivyo nakujua hivyo wewe.
Umenichea eh?
Hii tabia yako kunigomea gomea si leo tu ndio tabia yako. Sasa hivi una hamu ya kunigomea gomea tu bila sababu eti.
Kwa hiyo nafanya kusudi nisiongee.
Sasa mimi nisipende shughuli. Hivi mtoto yule kanzaa nani? Sikunzaa mimi na wewe. Hii mipango ya shughuli kaipanga nani? Mpaka tukatenga mahindi kufanya kuyaweka ile ya shughuli. Nani kama si mimi na wewe?
Tukimzamina wewe ndio fanya haya.
Mtu ushaanza bwana wewe, ushaanza. Mdomo tu kukicha. Basi mimi siwezi bwana wewe. Nakukimbia hivi naingia ndani, sitaki maneno. Sawa? Sitaki maneno kabisa.
Kwa hiyo unanidharau, si ndio?
Binadamu kusema sema.
Basi ngoja nje kuonyesha huko ndani.